Kikubwa kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ambacho tunaendelea nacho hivi sasa, na tangu tulivyomaliza mechi yetu dhidi ya Singida Big Stars ambao tulipata ushindi wa magoli 2-0, kikosi cha VVIP kutoka timu kubwa, timu bora barani Afrika KMC FC, tumeendelea tena na maandalizi kwa ajili ya mchezo mwingine wa kwenda kumaliza msimu wa 2022-23 ambapo tarehe 24 tutakuwa na mechi dhidi ya Tanzania Prisons ambao tutacheza katika uwanja wa Nelson Mandela kule mkoani Rukwa, lakini pia tarehe 28 tutakuwa na mechi nyingine ya kumaliza ligi dhidi ya Mbeya City ambao tutacheza pia katika uwanja huo huo. Na kikubwa kwa sasa kinachoendelea ni kufanya maandalizi, na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba wachezaji wana hari, wana morali, na tangu wamerudi mapumziko wamekuwa na jitihada kubwa sana za kufanya maandalizi, kwa sababu KMC tupo katika nafasi ambayo sio nzuri, nafasi ya 20, pointi 29 tukiwa katika nafasi ya 13. Na ukiangalia timu ambazo tunakwenda kucheza nazo ni timu ambazo na zenyewe pia zinahitaji matokeo, na hususan hasa tunakwenda kucheza katika ukanda ambao una baridi. Kikubwa ambacho naweza nikasema wachezaji wote wana hari na wana moral, lakini kikubwa cha kufurahisha ni kwamba tulikuwa tunawakosa wachezaji wetu wawili katika michezo ambayo imepita, ambaye ni Andrew Vincent Chikupe pamoja na Baraka Majogoro. Hawa tayari wamesharejea kwenye timu na wanafanya maandalizi na wachezaji wengine. Kwa hiyo bado tunaendelea kumkosa Ibrahim Mohamed pamoja na Mateo Anthony na mwingine ni Frank Mkumbo. Ni kitu ambacho kwetu sisi ni pigo, kwa sababu ni wachezaji wote wa KMC ambao wamekuwa na nguvu kubwa zaidi ya kuhakikisha kabisa kwamba timu yetu inapata matokeo. Hivyo nitoe rai kwa mashabiki na Watanzania, kipindi kama hiki tuhakikishe kwamba tunashikana pamoja ili tukamalize michezo yetu vizuri na tunawatoa hofu. KMC hatoshuka daraja. Badala yake tutapambana tuhakikisha kabisa kwamba timu inabaki ligi kuu ili msimu unaokwenda kumalizika, tunapokwenda kuanza msimu mpya, tutarudi katika hali nzuri. Asanteni.